Kazi mbovu sana kazi mbovu, na shetani ndo anayewafanyisha hizo kazi, kazi za ufusi. Nikawa naangalia, nikaitazama ile inazungumzwa, wazo la Mungu ni lipi? Hawa wanaowafuata watu wafanye uasherati nao ni mpango wa shetani, kwa sababu mpango wa Mungu anakataza mambo haya, anasema usizini, si ndio? Hiyo haibadiliki. Uzinzi huondoa ufahamu wa mwanadamu pamoja na mambo ya ulevi. Sasa ndo nikawa naitazama hiyo kesi, nani anatumikisha watu, ina vitu hivyo, hiyo haibadiliki. Nikajua hapa nina kazi nyingine, na kile Mungu anachozungumza huwa anazungumza kitu ambacho kinaendelea. Sura 20 mstari wa 14, usizini. Usifanyeje? Usizini. Hilo ni katazo, no comment. Usizini, hilo ni katazo. Sasa kuna watu wanahitaji ukombozi katika eneo hili, kuna wanawake wanahitaji ukombozi katika eneo hili, na ni mchezo wa Ibilisi. Uzinzi unaweza usiwe wa wazi tena, usifanyeje? Sasa hapo
Na
Nafunguka kinywa na nini?
na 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 na.
Na kitu gani? Ninawazuia wachawi wasikufanyie chochote. Na nini? Majeneza na nini?
Kila mtu alikuwa anakaa hapo kwenye kiti na majeneza ya mekundu na vioo vya kupandisha. Yale majeneza yalikuwa ni vioo vya kupandisha na vioo vya kupandisha.
Kwa mimi ndo nilikutoa hapo.
Eh, nilikuwa nasikia mtu ananiita, ananiita, ananiambia, ananiambia, mwanangu, njoo, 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 njoo,
Ndio ukatoka huko.
Eh,
Ndio ukatoka.
Eh.
Hawakukuzuia?
Hapana, hawezi.
Walikuwa hawawezi.
Eh, njoo, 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 njoo.
Kwa nini hawawezi?
Eh, walikuwa hawawezi.
Kwa nini hawawezi kuzuia?
Wengine ndio walikuwa wanakimbiza, wengine walikuwa wanakimbiza hadi kwenye misitu, wanakimbiza, hawawezi.
Ili wakurudishe.
Eh, kamwona siku moja
Kwani ulipokuwa unaenda kwa wanaume ulikuwa unafanyaje? Ndio unaenda.
Nilikuwa tunaenda tu nalala.
Unaenda tu unalala. Kisha unatoka. Ulikuwa unatoka saa ngapi?
Mimi sijui.
Kisha maliza kulala unatoka. Kwa hata yule wajuzi ulienda tu kalala ukatoka. Ukarudi huko kwenye mti. Ukarudi huko ulikokuwa.
Na wakati mwingine nilikuwa naenda kule kwa nyumbani kwetu kule, kuna shamba la nyumbani kwetu tunakukaa.
Kuna shamba.
Nilikuwa naona nyumba nyu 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 nyu
Ulikuwa unaona nyumba. Ulikuwa unaona nyumba. Nyumba ya nini?
Nyumba amemfungia mama anakaamo humo.
Kwenye hiyo nyumba.
Iko katikati ya shamba, mama anakaa humo.
Mama yako walimfungia hapo.
Hapo sijui nikaenda kumkuta mama, lakini mama anakuwa ma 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 mama anakuwa ananika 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 sikia mama.
Anakukasirikia ukienda,
Ananikasirikia na mimi nina maji, mama anakuwa ananikasirikia.
na huko kuna maji ya kunywa.
Mimi sijawahi kunywa maji,
Ulikuwa unakunywa nini?
nilikuwa nakula hizo nyama za sketi.
Ulikuwa unakula nyama za sketi.
Nyama za sketi, yani za utumbo. Za utumbo zinashonwa, yani zilikuwa zinashonwa hivi. Una kalamu nikuchore?
Zinashonwa hizo nyama za utumbo. Zinakuwa kama sketi.
Inakuwa sketi, inakuja utumbo, inakuja hapa utumbo, inakuja hapa na zile za sketi sketi. Zile ambazo zinakuegea mavi ya
Ah, sawa.
zinakuwa zinaitwa
Sijui jina lakini nazijua.
Zibandama.
Sijui bandama, sijui nini. Ndio zina
Wewe bwana achaga ushamba. Sijawahi kuona mshamba kama huyu jamani.
ajui nyama
Hajui hata nyama za sketi. Yaani zinashona hivi na hivi zinakuja hivi. Sawa. Alafu zina nanili unakuwa na shona na nanili sasa mimi. Nikishamaliza kula hizi nyeupe sawa?
hizo nyeupe.
Hizi nyeupe sawa? Nikishamaliza kuzila hizi nyeupe. Hizi nyeupe. Hapo nimeshakwambia habari.
Bado.
Habari nyingine ni kwamba mwenzangu nanili yule shemeji yangu alikuwa na dada yake. Ulikuwa unajua?
Sijui.
Alikuwa na dada yake nakwambia. Alikuwa na dada yake. Yaani mimi nilikuwa nasikia anaitwa. Yaani mimi nikiitwa njoo, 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 njoo. Ehe, yule shemeji yangu yule akiwa ziwani. Akiwa ziwani. Akiwa ziwani. Akiwa ziwani yule shemeji yangu. Na dada yake sasa amekufa. Nikwambie sasa habari. Amekufa.
Dada yako amekufa.
Amekufa dada yake. Dada yake kabisa alikufa. Nikasikia wakawa wanasema hivi. Eti amekufa ghafla na pressure.
Alikufa na presha,
Eh.
wakamzika.
Eh, wakaenda kuzika huko nyumbani kwao bwana, na upajui. Walienda kuzika huko nyumbani kwao.
Sawa.
Wakazika, wakaenda kuzika. Na siku hiyo sasa nikwambia, sasa siku hiyo wamezika, ndo siku hiyo wameenda kumzika, sawa. Sasa ndo tukala nyama.
Ndio mkala nyama.
Eh, tukala nyama hizo za sketi.
Mlizitoa wapi?
Mimi nilizikuta tu wamezitenga. Mimi hizo sikuzitoa, nilikuta wamezitenga.